Zaidi ya wanafunzi 400 wilayani Kongwa wamejifelisha mitihani yao kwa kile kinachodaiwa kuwa ni maagizo ya wazazi wao, kwani hawana uwezo wa kuwasomesha. Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule katika sherehe za upadrisho na ushemasi zilizofanyika katika parokia ya Kisasa, mkuu wa wilaya Kongwa, afisa mteule wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Mayeka Simon Mayeka, amesema wamelazimika kutoka ofisini kwenda kuwatafuta wanafunzi, huku akiomba nguvu ya viongozi wa kanisa kuongea na waumini hasa wazazi ili kuona umuhimu wa elimu kwa watoto wao.
Tuna tatizo kubwa la watu wengi hasa maeneo mengi tumejenga miundombinu mizuri. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kila mahala, majengo ya shule, miundombinu ni mizuri, lakini sasa hivi kupeleka watoto shule imekuwa ni kazi kubwa. Wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali, tumetoka ofisini kwenda kutafuta watoto waende shuleni. Kwa kweli hili ni jambo linasikitisha. Tulitegemea miundombinu kuwa ni mizuri, sasa inawezekana ikawa ni rahisi sana kwa mzazi kuhamasika kupeleka watoto, lakini imekuwa ni kinyume chake. Sasa hivi tunapata shida sana kuhakikisha watoto wanakwenda shuleni. Niombe tena Baba Askofu, kupitia kanisa, ninyi pengine mkasikika vizuri, tuambie waumini tukazanie elimu, tupeleke watoto shule. Miundombinu imejengwa, ipo ya kutosha, na hata sehemu ambazo zina shida. Nitoe mfano kwa wilaya yangu ya Kongwa, tuna watoto 416 wamejiferisha, hawataki kuendelea na shule, na ukiwauliza maswali anasema mimi baba aliniambia nifeli kwa sababu hana uwezo wa kuniendeleza. Ni jambo linalosikitisha, na halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Sasa Mheshimiwa Baba Askofu, haya nayoongea sijatumwa, haya ni ya kwangu. Kwa wilaya ya Kongwa, halmashauri imejitolea kusomesha watoto wasiokuwa na uwezo, wazazi wasiokuwa na uwezo, lakini bado kuna wazazi hawaoni umuhimu, wanawasema watoto wao wafeli. Kwa tuko kwenye kampeni kubwa, tunaomba mtusaidie sana. Nimemwona Baba Padri wa Kongwa yuko hapa, nadhani atatusaidia kwa upande wa kanisa kulihimiza.
Katika hatua nyingine, ameomba kanisa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dodoma ili kutunza mazingira na kurudisha hali ya ukijani mkoani humo.
Mkoa wa Dodoma kuna ajenda ambazo tuko nazo kimkoa, ikiwemo utunzaji wa mazingira, kurudisha mkoa wa Dodoma kuwa wa kijani. Yapo maeneo mengi ukataji wa miti umekuwa ni mkubwa, vyanzo vya maji vimeharibika. Tunaomba sana Baba Askofu, pengine ninyi mkiongea kwa kauli yenu wananchi hawa watakuelewa. Ukataji wa miti umekuwa ni wa kutisha. Tuombe mwambie waumini ambao ni wapiga kura wakitoka nje, ni wajumbe, mwambie waumini kwamba watafakari sana wanapoamua kukata mti. Ipo ajenda, ni ajenda muhimu sana ya mkoa wa Dodoma kurudisha mkoa wa Dodoma kuwa wa kijani.
Akijibu hoja hizo, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya, amesema kanisa linatambua umuhimu wa elimu kwa watoto na hata suala la utunzaji wa mazingira, kwani yote hayo ni mafundisho ya kanisa na hata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ibada hiyo ambayo jumla ya mashemasi 11 walipata daraja la upadri huku mafrateli watatu wakipewa ushemasi, ilihudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa serikali, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, waumini kutoka kila kona ya Dodoma na nje ya Dodoma na hata kutoka nje ya nchi. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Johari News.